Spika, Naibu Spika kunipa swali la nyongeza. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amejibu, mimi kwanza nimpongeze kwa majibu yake mazuri, lakini bado kuna tatizo la hawa watendaji wetu, yani kwa maana kwamba wenyeviti wa vijiji na madiwani, ni kwamba hawajapata semina, pamoja kwamba sheria bado, sera bado haijaletwa ya magatuzi ya madaraka, lakini bado uko umuhimu wa kuwapa semina mara kwa mara ili waweze kujua mipaka yao na ili waweze kuboresha utendaji wao wa kazi. Je, serikali haioni umuhimu wa kuwapa semina hawa watu, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, ili waweze kufanya kazi vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri nakushukuru, Naibu Spika nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana kuna maeneo hao viongozi hawajapata semina, lakini ninachojua na maelekezo ya TAMISEMI ambayo na mimi nimesema nilikuwa mwenyekiti wa mtaa tulifanyiwa baada ya uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa, wale viongozi wakishapatikana kabla ya kuanza kazi wanapewa semina ikiwa ni pamoja na kuapishwa. Hao wajumbe wanakula viapo vya uaminifu kwenye ngazi ya halmashauri na wanapaswa kuapishwa na mwanasheria mkuu wa halmashauri husika. Hilo linapaswa kufanyika. Kama kuna mahali alikufanyika, nitaomba kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa mwaka huu, tutalisimamia ili viongozi wakishapatikana wapate semina, waapishwe. Lakini kubwa zaidi, lazima wajue mipaka yao ya kazi. Yako majukumu na kuna tofauti kubwa kati kwa mfano ya wenyeviti wa mitaa na wenyeviti wa vijiji. Wenyeviti wa mitaa ni waratibu wa shughuli za serikali za mitaa, wakati wenyeviti wa vijiji ni serikali kamili, wana maamuzi, wanaweza takachukua rasilimali za eneo fulani wakauza kufanya miradi ya maendeleo. Kwa haya mambo tutasimamia ili waweze kufanywa kazi, na naomba viongozi wetu wa halmashauri na mikoa wajipange. Baada tu ya uchaguzi, haitakiwi mjumbe wa serikali ya mtaa au wa kijiji au mwenyekiti aanze majukumu yake bila semina, bila kiapo na bila mafunzo. Tutazingatia. Na chuo chetu kikuu cha mafunzo ya serikali za mitaa za Hombolo kina nafasi hiyo, na hata nyinyi waheshimiwa bunge mnakaribishwa. Hata sasa mkitaka na wajumbe wenu wanafika pale, tuna nafasi ya kutosha, walimu waliobobea. Karibu Hombolo, chuo cha serikali za mitaa, wapate mafunzo, wafanye kazi kwa kuboresha huduma za kijamii.